Yes, huu ndo ukweli wa kile kinachoendelea katika nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Kama unavyoona kutoka wiki iliyopita waasi wa M23 walivamia mji mmoja unaitwa Minova, Kivu ya Kusini huko. Kama unavyoona hawa ni wanajeshi wa serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo wakiwa kwenye doria, wakiwa kwenye majukumu yao ya kazi. Lakini ukisikia uvamizi wa M23 katika mji fulani, basi ujue kwa namna moja ama nyingine katika huo mji kuna kitu ambacho kipo katika huo mji. Kama unavyojua M23 ni waasi ambao walikuwa kwenye jeshi la serikali. Baada ya hapo wakawa kinyume ama wakaenda wakawa kinyume na serikali kulingana na maelezo ama kulingana na kile walichoona kwamba hawawezi kuendana na serikali, basi wakajitenga na wakawa waasi. So hao waasi wamekuwa wakipingana sana na jeshi la serikali kwa sababu sera yao kubwa ni kwamba serikali ya Kongo haiwatendei haki wananchi wa Kongo. Maisha ni magumu, mambo ni magumu, nchi haiendelei na vitu kama hivyo. Juhudi za kuifanya Kongo itulie, juhudi za kuifanya Kongo iwe na amani zimefanyika sana sana sana, lakini utashangaa nini ambacho kinazuia nchi ya Kongo kupata amani. Ni juzi juzi tu hapa kumekuwa na tukio la unyongaji ama kumekuwa na tukio la wale vijana ambao walinyongwa na wengine kuhukumiwa kwenda jela maisha. Unaona jinsi ambavyo vijana hawa walikuwa wamefanya mambo ya ukatili na vitu kama hivyo. Lakini wiki hii tena niseme kutoka wiki iliyopita, ni wiki sasa imepita, ndio sasa hawa waasi wa M23 wamevamia mji mmoja maarufu kwa jina la Minova huko Kivu ya Kusini. Wamevamia kwa lengo wao, wanasema pia wanataka kuuteka huo mji, wanataka kuuteka huo mji uwe wao. Kama unavyojua mji wa Minova ni kati ya miji ambayo ina utajiri mkubwa sana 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 wa dhahabu. Kwa hiyo hawa waasi hawana kitu kingine zaidi ya kile ambacho wanakitafuta kwa serikali, kupola miji ambayo imebeba rasilimali nyingi sana za taifa na hasa dhahabu. Kwa hiyo utaona wanapovamia mji wao hawataki kujua, yani wao ni kuleta vita na wananchi, kuambia wananchi wahame, hilo ni eneo lao, wanateka, wanachimba dhahabu, wanabeba na vitu kama hivyo. So serikali pia haiwezi kubaki nyuma wala haiwezi kukubali hiki kitu ambacho waasi wanajaribu kukifanya kupola miji. Serikali yenyewe inachokiangalia ni kusaidia wananchi, kwa sababu wanasema fahali wawili wanapogombana ni nyasi ndio zinazopata shida.
Comprendre wakati M23 banakuya banapita na Barundi nao bavamia hapa mjini, hawana ubaguzi.
Wananchi ndio wanaopata shida, kwa sababu unakuta wanahamahama, wanaenda mahali ambako hawaelewi, kisa kutafuta maisha na kukimbia kifo.
Kama bakatake banakuya tena banaenda tushongelee kule kwetu, tunafurahi hii.
So vita imekuwa ni kali sana, mambo yamekuwa ni magumu sana. Mambo yamekuwa ni magumu sana kama unavyoona. Shida imekuwa ni kubwa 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 sana. Hao waasi wa M23 wameisumbua sana Kongo, wameisumbua sana Kongo mpaka imefika mahali Kongo imekuwa ni nchi ambayo si ya kutamanika. Yaani kwamba hakuna Mwafrika yoyote ambaye anaweza kutamani kwamba eti leo hii Mtanzania ama Mkenya ama mtu yoyote Muganda akatamani kwamba niende nikaishi Kongo. Ni nchi moja ambayo imejaa utajiri, imejaa rasilimali sana, imejaa biashara sana, lakini inakuwa ni ngumu sana watu kuitamani kulingana na matukio ya vita, kulingana na jinsi ambavyo hali si shwari.
Il est vrai que nous observons le cessez-le-feu voulu par la hiérarchie mais du moins, soyez rassurés que à chaque tir de l'armée rwandaise sur nos positions ou sur notre population ou sur les déplacés, les forces armées de la République du Congo ont le
Ukikaa kwa sisi ambao tumeenda Kongo, ambao tumeenda Bukavu, tukaenda Goma na hasa Goma, Haiwezi kupita siku kama hujasikia risasi. Huwezi kupita siku kama hujasikia risasi. So, na ukiangalia kilomita za kutoka Minova, mji wa Minova na kuelekea Goma ama kuja Bukavu, unaona ni kilomita chache sana, kiasi kwamba hata vita inapokuwa inaendelea katika hiyo miji miwili lazima.